This weekend Arsenal tunakuja na ubaya. Kupigwa labda tupigwe picha. Haka timu kanaitwa Leeds United. Tutakanyaga hako katimu vizuri. Maanake unakumbuka first leg tuliwapiga ngapi? 1, 2, 3, 4, 5. Na lazima kakae rada mbaya sana. Unajua Arsenal of late tumekuwa tukipoteza poteza point kiufala ufala kwa sababu ya makosa ya kiufala ufala. Imagine in the last 3 games badala ya kupata 9 points unapata 2 peke yake, draw 2. Draw ilikuwa ya Forest na Liverpool, alafu Man U wakatupiga. Out of 9 points tunapata 2. No, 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 no. Hatuwezi kubali hiyo tena. Hatuwezi kubali. Game kama Man U, angalia. Makosa inafanyika, Zubimendi anawapea zawadi. Na ile zawadi ambayo Mbeumo alipewa ili change game vibaya sana. Alafu cheki kwenye Champions League, mchezaji Riccardo Calafiori anashika mtu kwa box hivi. Penalty Kairat wanafunga. Hiyo makosa ndio sitaki kuona saa hii. Hiyo makosa lazima Arteta aongee nao vijana wake warekebishe. But this weekend guys, tunakuja na comeback ya ushindi. Sasa ni kusonga, kushinda, kushinda. Hakuna kupigwa, kushinda, kushinda. Kupiga nimekwambia labda tupigwe picha. Sasa hii ni kushinda, kushinda. This weekend Leeds nao tutaikanyaga mbaya sana. Kuna watu wajua wanafikiria, wanasema oh, Leeds inaweza piga Arsenal. Hii weekend tunapiga comeback ya ushindi. Sasa hii ni kupiga win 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 mechi kama zingine kama 12 hivi. Labda tunaweza toka draw kama moja, alafu tena tuende win win win. Tubebe kikombe bana. Watu wametusumbua sana.